Mambo vipi? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco. Niko na mambo mengi kweli kweli ambayo nimeandaa. Niko naye hapa ndugu yetu bwana wa damu kweli kweli, Mchome Mapovu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri ambayo tumekuandalia. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, ungana nasi bwana sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Mchome Mapovu, uko vizuri bro?
Bana, vizuri zaidi ya jana.
Yes.
Yaani leo niko vizuri zaidi, nashukuru Mungu. Mungu bado ametuazima pumzi, naendelea vizuri ya.
Okay. Bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu kama afya yako ni njema.
Kabisa.
Watani wenu klabu ya Young Africans wanaendelea kufanya vyema kweli kweli. Nafikiri Young Africans wanachokifanya Simba kama vile mna cha kujifunza kwao au hakuna?
Yanga kiukweli tuna haki ya kujifunza. Kwanza Yanga wametuzidi kwenye maamuzi.
Okay.
Yanga wako serious sana. Nakupa mfano. Romain Folz alisare na Mbeya City, akafungwa na Silver Striker, akafukuzwa.
Four. Yeah. Ndio.
Selman Matola kafungwa na Azam, mbona afukuzwa? Turudi kwenye Yanga.
Sasa Azam si heavyweight.
Nishakwambia hivi, Yanga wako serious. Yanga kinachowapa matokeo mazuri kwanza ni umoja walionao baina ya viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na wanachama na mashabiki.
Yeah.
Wanalao moja. Kama lengo ni kupigania ubingwa, ni kupigania ubingwa.
Tunapigania ubingwa.
Bana engineer kocha hatumuelewi, na yeye engineer akimwangalia anaona kabisa kocha haeleweki. Yaani uzuri wa wale watu hawafanyi kwa maslahi yao binafsi.
Okay.
Yaani hamna mtu atakayesema simtaki kocha ili apate nafasi ya kusajili kocha mwingine apige hela. Hayupo.
Hamna.
Kocha akisema bana hatumuelewi na aeleweki kweli. Yanga walimkataa Gamondi kwa kufungwa mechi mbili tu, kaambia aondoke.
Mechi mbili.
Na akaondoka. Sio, unanifahamu? Tofauti yetu iko hapo. Pili, Yanga wana viongozi wa mpira. Wana viongozi wa mpira. Kuna moment inafikia engineer anafanya mazoezi na wachezaji.
Yes.
Kiongozi wa timu anafanya mazoezi.
Na wachezaji
Nitajie wewe pale kiongozi wa Simba unayemjua, umwambie apige daladala tano tu. Tano. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Chagua wewe nani tumpe mpira. Kwa hiyo Young Africans miongoni mwa vitu walivyotuzidi ni kuachana na viongozi wa historia, kwamba labda huyu mwenyekiti wa Yanga baba yake alikuwa kiongozi wa Yanga sio mwaka 60, sio baba yake alikuwa mfadhili wa Yanga mwaka sio 57, sio Yanga baba yake alikuwa sio mwaka 85.
Yes. Okay. Ndio.
Wameacha hayo mambo, wameangalia mtu mwenye future, mtu mwenye impact, si mwingine Engineer Hersi Said. Kingine mwanangu, wachofanikiwa Yanga ni kupunguza viongozi ambao hawana hela kwenye mfumo wao, kwenye saiko yao.
Ndio. Yeah.
Kupunguza viongozi ambao hawana hela.
Hawana hela.
Blaza, mpira ni hela, sikwambie mtu.
Na ukiwa huna hela, ukiwa sehemu kwenye hela utataka ujijenge wewe kwanza.
Kwanza utaibia klabu, ujinufaishe kwanza, ujiandalie basement kwamba nikitoka hapa naondokaje. Lakini pale Yanga kuna viongozi ambao brother, ukiwataja kwanza lazima mpe mheshimiwa cheo kwanza.
Okay. Yes.
Utaambia Mheshimiwa Abbas Tarimba, Mheshimiwa Anthony Mavunde, Mheshimiwa Sefu Gulamali.
Yes. Mheshimiwa Seif Gulamali.
Unanielewa vizuri? Unaanza wafanyabiashara wakubwa, utaambiwa tajiri Alex Ngai.
Mfanya biashara. Alex Ngai.
Tajiri Alex.
Ngai.
Kwa sababu gani? Wameshaelewa tunapofeli ni wapi. Brother, kama hujui ulipotoka huwezi kujua unapoenda.
Unapokwenda kabisa kabisa.
Uongo. Tusidanganyane, lazima ujue ulikotoka ndio unaweza kupata ramani ya unakoenda ni wapi. Lakini hata ulipotoka upajui, utajua unaelekea wapi. Ni ngumu.
Changamoto.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga miongoni mwa vitu walivyoperform, kwanza kupunguza watu wenye njaa kwenye mfumo. Ikiingia bilioni
6.
6 ya SportPesa kwa niaba ya klabu ikatumike kwenye klabu. So bilioni 6 inakaa mezani tunaijadili. Sasa wanangu tunafanyaje?
Bwana sisi tunafanyaje?
Tunafanyaje hapa hii bilioni 6?
Hapa za klabu zinakuwa mbili tu, hizo hizi nne tunafanyaje?
Bana sikiliza bana. Katafute mchezaji ambaye tutampamba pamba kidogo, Dirisha la usajili likifunguka, tunamwacha tunasajili mwingine, msimu ushaisha huo.
Yes. Kabisa.
Tafuta mchezaji wa milioni 150, 200 hapo, hizi zingine weka huko, shughuli imeisha. Huwezi kuendelea. Kwa hiyo da Young Africans bana wametuacha hapa. Alafu kitu cha pili, Yanga wana viongozi wa mpira. Viongozi ambao unaweza ukakaa naye akakupa future ya klabu yake na kuelekea.
Wa mpira. Okay.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Ukikaa na engineer ana maono ya Yanga, ana maono. Yaani ukimsikiliza hivi, unaona kabisa huyu kiongozi ana haki kuwa hata rais wa TFF.
Okay.
Ana maono na klabu. Leo hii watu wengi walimkatia Dube tamaa
Yes. Kabisa.
na kuona kwamba Dube ni mchezaji ambaye labda kuna mtu anahimiza acheze. Lakini Prince Dube kila kocha anayekuja Yanga anamkubali. Prince Dube amekuwa ni msaada wa mwisho kwa Yanga, yaani pale timu ambayo imezidiwa yeye ndo anaibuka shujaa.
Yeah.
Hao ndo wachezaji wakubwa blaza. Unaona kama mfano Simba tumepigwa let's say chuma mbili na Azam. Pale anaibuka Mpanzu anatia chuma tatu kwa mguu wake. Yule shujaa, huyu mchezaji mkubwa anaibuka.
Ndio.
Abraham Morris anatia chuma mbili.
Chuma mbili.
Mechi imeenda bila bila, tunasema bila Abraham Morris tungeumbuka hii mechi.
Kabisa.
Hao ndo wachezaji wakubwa. Pacome ashawahi kuiokoa Yanga dhidi ya Ahali.
Yes.
Yanga maji yako hapa. Pacome akafumua katikati ya mabeki kati ya chuma, ngoma ikaenda sare.
Moja moja hiyo.
Watu wakasema dah, bila Pacome. Bila sasa wachezaji Simba hakuna bila.
Bila Pacome.
Huwezi kusema si bila nani, bila nani, hamna watu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanaingia kwenye lawama kuonekana viongozi sio wa mpira kwa sababu wanashindwa kuleta wachezaji bila. Yaani tukae tuseme bila Mpanzu hii mechi tungedhurika.
Umemtaja Mpanzu na inasemekana pia watani wenu wanataka wabishi hodi hapo, na ziko taarifa za kijasusi kweli kweli. Inasemekana kwamba walishabisha hodi na shughuli imeshakwisha, na sasa hivi Mpanzu wenyewe yuko kimkakati zaidi, gonga mwamba kila mechi mpaka waelewe.
Brother, nisipoingia kwenye mfumo wako nirudi kwenye uhalisia. Wachezaji wa kigeni wanavyokuja wanataka mafanikio.
Okay.
Nje ya mafanikio wanataka rekodi, kwamba nikitoka hapa Tanzania na rekodi gani nimeiacha.
Kabisa.
Unaona Aziz Ki katengeneza rekodi nzuri, leo hii akija Bongo kama yuko nyumbani.
Very sure.
Lakini kuna wachezaji wakija Bongo kama wezi, wanakuja wanajificha kutokana na rekodi mbovu walioitengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Elie Mpanzu amekuja Simba amekiwasha vibaya mno dirisha msimu wa mwaka jana.
Ndio. Kabisa.
Alikuwa mechi ya fainali pale Zanzibar, anafanya kila kitu, anamwekea Jean Charles Ahoua, anapiga nje afu anacheka. Anafanya kila kitu. Ule msimu mwaka jana ndo Mpanzu amemtoa kwenye mfumo wenyewe viongozi na wachezaji. Mpanzu msimu huu 25-26 alikuwa anaonesha nia kabisa ya kuondoka na alikuwa hataki.
Yeah. Alikuwa anaenda wapi?
Babu aliniambia katika vilabu viwili kuna kimoja Mpanzu anamuona akienda kucheza.
Yes.
Babu yangu mimi ni mganga, at the same time ni mchawi.
Okay.
Mimi nawaambia ukweli. Sisi watu wa Kigoma nadhani mnatuelewa. Akaniambia nikiangalia hapa namuona Mpanzu kwenye kioo changu anavaa jezi ya kijani au ya blue, light blue ile ya Singida.
Ya kijani au light blue?
Akaambia unamaanisha nini? Namuona akiwa Yanga au Singida.
Au Singida.
Na kweli Mpanzu alivyocheza na Singida alienda dressing room.
Singida Okay.
Uliona wapi kwenye ligi ya Tanzania? Ushawahi kuona hicho kitendo?
Wanaenda kupokea.
Ushawahi kuona hicho kitendo kwenye ligi ya Tanzania tangu umekuwa mchambuzi, mwandishi, mfuatiliaji wa mpira? Umewahi kuona?
Ni ngumu.
Ni ngumu na haipo. Lakini Mpanzu alienda dressing room ya Singida Black Stars. Akakaa humo akafanya yake akatoka.
Na Singida ni njia panda kwenda Yanga.
Singida na Yanga wana mahusiano mazuri ya kibiashara, wana mahusiano mazuri.
Okay, ya kibiashara.
Huwezi kusema hawana mahusiano mazuri. Wana mahusiano mazuri.
Mazuri.
Kwa sasa unajikutana unaanza kuwa na mashaka. Msemaji wa Simba ashatoka katuambia Singida ni maadui zetu, rafiki wa Yanga ni adui wa Simba.
Wa Simba.
Wewe mchezaji umeenda kule kufanya nini?
Haya, Yanga akasema Ally Kamwe, naitwa Eli Kamwe. Eli.
Eli Kamwe.
Na akasema yule ni mchezaji wetu, tupeni.
Na anasisitiza kila siku Ali.
Sasa hivi amekuja na formula kwenye mazoezi, yeye analenga besela. Nga. Nga.
Bwana, ukiangalia vizuri mechi hizi tatu hizi za Simba zote Elie Mpanzu kagonga besela. Mechi zote hakuna dakika 90 amaliza bila kugonga mwamba. Na kugonga mwamba ni kitu kigumu, lakini mechi zote tatu anagonga mwamba.
Blaza, sio taaluma ya masiala, sio taaluma ya kawaida kuongesha mwamba. Anaelewa anachokifanya. Kwa hiyo huwezi kusema Mpanzu anafanya kwa bahati mbaya. Quality ya kugonga mwamba, goli ni kubwa lile.
Yeah.
Kwa hiyo mguu wako unalenga mwamba tu. Kwa hiyo Mpanzu bwana, hata kama tutakuwa naye, ipo siku atatugharimu kwenye mechi kubwa. Kwenye mechi ya Petro de Luanda ametugharimu. Kapiga chenga hadi golikipa kaenda kupiga mpira nje. Sio, unanielewa?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo sasa wachezaji kama hao ipo siku watakuangusha kwenye mechi ambayo hujategemea.
Hujategemea na yeye ndo anakuangusha.
Sasa tusifikie huko. Ile nafasi ambayo yeye angetuangusha tunaweza kuweka mtu mwingine akafunga.
Yes.
Thank you. Panawasha wapi?
Unaridhika achiwe
Aondoke aende timu anayotaka.
Mpanzu?
Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga walifaulu kuwa na wachezaji wenye hamu ya kuchezea Yanga.
Okay. Lakini Mchome mimi naona kama ni pigo kwa Mpanzu kama ataondoka pale Simba.
Atakuja mwingine
Akihitaji pia kwenda Yanga.
aende. Yanga sasa hivi hawaogopi hicho kitu. Yanga wamefukuza wakina Eni Kibangala, wakina Shabani Juma, wakina Joyce Lomalisa.
Shabani Juma, kina Lomalisa Mutambala.
Sio kwamba walikuwa hawawazi wataenda Simba. Yaani kisa alikuja Azam. Hakucheza Azam.
Alicheza.
Si mpinzani wa Yanga pia.
Yeah.
Alihofia Yanga hicho kitu. Kwa hiyo huwezi kuwa kiongozi kama bado unaendelea kuandafia uoga, hofu, hapana. Kama Mpanzu anataka kuchezea Yanga, mruhusuni aende.
Na unavyoona namba atapata.
Why not? Kwa wale wakina Ekua, Mpanzu anacheza vizuri tu.
Mpanzu.
First 11.
Tunakubaliana kwa sasa hivi anacheza kwa maelekezo. Maana sasa hivi amepoa Mpanzu.
Mpanzu mimi sina uhakika wa kwamba anacheza kwa maelekezo, lakini anacheza chini ya kiwango.
Si ndio hivyo watu wanaona chini ya kiwango, ndio maana anasema kuna maelekezo maalum huyu, kama vile kuna watu wana monitor.
Sasa kuna uwezekano mkubwa ukahisi anacheza kwa maelekezo, lakini Mpanzu anakaa wapi? Anakaa na nani? Kabla hujahisi kiwango chake kimeshushwa na maelekezo, jiulize hilo swali la msingi, anakaa wapi na anakaa na nani?
Na anakaa na kina nani?
Ukishagundua hilo utanielewa nachokimaanisha.
Okay. Bwana, ni hatari kweli kweli. Mimi nafikiri tunamaliza maliza hapa na ndugu yangu Mchome Mapovu, Elie Mpanzu Kibisawala. Mambo ni mazito kweli kweli. Taarifa zinaeleza hivyo kwamba Young Africans wanamhitaji Ali Kamwe amekuwa akisisitiza, lakini Mchome anakuambia tufanye maamuzi tu sisi wana Simba, tumwachie aende anakotaka kwenda, alafu tutafute wachezaji wengine, na hiki ndicho ambacho Yanga wanawashinda Simba, kwa sababu Yanga wao wanakuwaga na maamuzi kama tumeona una shida tunakuachia, ukitufaa tutakukumbatia. Lakini Simba hapo kumekuwa na ugumu, ugumu, ugumu mno. Msimu huu Mchome, nafikiri Simba utakuwa pia msimu mzuri kwenu, kwa sababu mmeanza labda kuharibu mapema, mnaweza mkarekebisha mkachukua ubingwa wote.
Sasa marekebisho yanahitaji utayari.
Okay.
Brother, ukisikiliza baadhi ya wanachama ambao wako karibu na klabu, unawagundua hawajui wanachokitaka.
Yeah.
Wale ambao wana uwezo wa kukutana na Mangungu akamshauri, ambaye ana uwezo wa kukutana labda na Try akamshauri, ana uwezo wa kukutana labda say na yule nani Clatous Magoli akamshauri.
Yes. Ndio.
Wale wenye mamlaka ya kukutana nao hawajui wanataka nini.
Wanachokitaka.
Kwanza sisi pia tuna msemaji ambaye hajui mpira, anauzungumza mpira kwa sababu ni msemaji ambaye anatupanga sana.
Kwa nini?
Yaani yupo kwa niaba ya kutupanga, kutufurahisha.
Lengo si kutengeneza pia hata morali ya mashabiki.
Kazi ya msemaji sio kufurahisha mashabiki. Kazi ya msemaji, afisa habari wa klabu, ni kutoa mwenendo wa klabu. Klabu inaendeshwa vipi? Klabu imefikia hatua gani? Klabu inahitaji nini ili ifikie lengo la ahadi. Unajua ndio maana katika wasemaji wa Simba ambao wana mafanikio ya Mediali hana mafanikio. Kwa sababu unahangaika kutupanga sisi. Sehemu ya kuongea na wachezaji unakuja kuongea na mashabiki. Sasa watu sisi tunafanya nini?
Mafanikio yake ni kubeba ubingwa msimu huu, msapoti ili abebe ubingwa.
Sasa mimi ambaye nilikuwa natamani ni wasapoti ndio wamenipa kesi.
Sasa haya, wewe unawasupport vipi?
Ngoma ngumu.
Mimi nafurahi tu kinachoendelea, tunasema fresh, twendeni. Tuone tutafika wote au tutafika wachache.
Na mmekuwa mkipeana makesi sana mashabiki na wanachama wa Simba. Mara kadhaa tumeona wengine pia wakikamatwa. Lakini mpira umefikia huko kweli? Mbona majirani zenu hatuoni wakiwa hivyo?
Unajua uzuri wa Yanga, Yanga anakubali kukosolewa na anajirekebisha.
Yeah.
Lakini Simba ukiwakosoa kwa lengo la kujenga wanakuona adui. Kwa njia pekee kujihami ndio wanakimbilia kule. Na bahati nzuri wakienda kule wanasikilizwa.
Yeah.
Umeelewa? No matter haki iko kwa nani.
Yeah.
Wanakusikiliza, na kama ndo wewe uliyekamatwa ni mnyonge, wanakudidimiza.
Uf, shughuli nzito.
Lakini kiukweli kukamatana, kupelekana polisi, kupigana mikwala sio solution ya kuokoa klabu. Tusipoongea sisi wakina Mchome, wataibuka wengine watasema utapeleka polisi wangapi?
Tutazungumza tu.
Kubalini makosa yenu, tuanze upya.
Tuanze upya.
Bana Mchome, tunakosea wapi? Meza si ndogo tu kama hii tunakaa na wasaidia,
Yeah, yeah. Na shughuli inaishia hapo hapo, watu wanafurahia.
inaishia hapo hapo. Yaani mimi niko kwenye ule uongozi, klabu haiwezi kufungwa na Azam.
Ha?
Over.
Tukimuondoa Mangungu tumpachike Mchome.
Mangungu anaweza kabaki, mimi nikawa vice wake.
Ah, okay. Na mambo yanakwenda vizuri.
Unanijua mimi vizuri wewe. Mimi nimekaa karibu ya viongozi wa Yanga, naenda nao uwanjani na waona wanachokifanya.
Yeah.
Viongozi wale wakatili, yani anaweza kumwangalia vijicho mchezaji. Mchezaji naangalia. Engineer ashai kutoka akawaambia wachezaji atakayecheza chini ya kiwango Januari sio mbali. Ukisikia gele kauli? Atakayecheza Januari sio mbali.
Chini ya kiwango Januari sio mbali.
Kauli za kiongozi hizo.
Na kuna muda anacheka nao na kuna muda anawachenchia.
Sasa acheza nao na mazoezi, lakini anawaambia atakayecheza chini ya kiwango Januari sio mbali.
Januari sio mbali.
Na anasema hadharani, sio siri. Kusema anawaambia kwenye vyumba, anawaambia hadharani.
Yeah.
Sasa hiyo kauli Simba nani anaweza akaitoa?
Bwana, mimi nikushukuru sana Mchome.
Bana mimi pamoja sana.
Bwana, ni muda wa kutosha kweli kweli, tumepiga naye story hapa Mchome Mapovu, amepata kusikia mengi na mazuri, lakini kwa Mpanzu Mchome anasema mumwachie tu aende, anasikitika kweli kweli, hasa anaposikia Mpanzu afanyi vyema msimu huu, lakini anaposikia Yanga wanamtaka anakwambia kama ni kweli watu wafanye maamuzi bwana, elekee huko ambako anapataka. Si sauti yangu, ilikuwa ni sauti ya Mchome Mapovu, mimi nimepita naye kama anafanya narration tu ya kile ambacho yeye amekizungumza. Jina langu naitwa Cisco, a boy from Moro. Mchome Mapovu amezungumza mengi na mazuri, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Hongera kwa kuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Itoshe kusema wailalika maasalam.